Leo tunaenda kuzungumzia jinsi ya kupunguza stress, msongo wa mawazo, kuvurugwa wanasema na vitu vingine kama hivyo. Zipo hatua 7 ambazo tunaenda kuzungumzia kwa siku ya leo, na ni hatua ambazo na uhakika ukizifanya na ukazifuata, pengine usifanye zote kwa wakati mmoja, lakini ukatumia kwa kiasi chake, inaweza kukuletea mabadiliko kutoka hali moja uliokuwepo kwenda hali nyingine. Hatua ya kwanza ni kufanya mazoezi ya kupumua kwa kina. Tafuta mahali tulivu na ukae kwa utulivu. Pumua polepole kwa kutumia pua. Shikilia pumzi kwa sekunde chache, kisha toa pumzi taratibu kwa kutumia mdomo. Rudia mara kadhaa mpaka utakapohisi utulivu. Hatua ya pili ni meditation. Je, unafahamu nini kuhusu meditation? Kabla ya kuendelea, ningependa ucomment hapo chini kwamba unafanyaje meditation au meditation kwako unaielewa vipi? Meditation ni njia nzuri kabisa ya mtu kuweza kufanya na kuondoa stress pamoja na wasiwasi. Kaa kwa utulivu, funga macho na elekeza mawazo yako kwenye pumzi yako. Ukiona mawazo yako yanatoka hapo ulipo, jitahidi kufocus kwenye mawazo yako kwa kuwaza kwa wakati ule pale. Kwa mfano mimi nimekaa hapa nje, sawa? Kwa hiyo natakiwa ni focus kwenye mawazo kwamba yani labda nawaza, yani siwazi chochote. Kwa hiyo ikitokea kama umewaza kitu kingine ambacho kipo nje ya mawazo ambayo unatakiwa uyawaze, unatakiwa ubadilishe kabisa, yani ujitahidi kutoka kwenye hayo mawazo ufocus tena kwenye kufanya meditation na kufocus mawazo ambayo uko nayo pale. Kwa hiyo ndo meditation. Ukiona mawazo yako yanatoka hapo ulipo, yarudishe taratibu kwenye pumzi yako. Fanya hivyo kwa dakika 10 mpaka 15, taratibu kabisa bila kuwa na haraka yoyote. Hatua ya tatu ni mazoezi ya mwili. Mara mwisho umefanya mazoezi ya mwili lini? Au unafanya mazoezi ya mwili mara ngapi kwa siku, au mara ngapi kwa wiki, au mara ngapi kwa mwezi? Unajua kwamba mazoezi ya mwili yanaweza kusaidia sana kwenye kupunguza stress. Pengine ulikuwa hujui, lakini niko hapa kukujuza. Unaweza kufanya mazoezi mepesi kabisa kama vile kukimbia, kutembea, kuruka kamba. Si lazima mazoezi yawe mazito, hapana. Hata mazoezi mepesi yanatosha. Mazoezi husaidia mwili wako kutoa kemikali zenye furaha ambazo zinapunguza stress na wasiwasi. Najua ulikuwa hujui, lakini kama nilivyosema mwanzo, nimekujuza. Hatua ya nne ni kuzingatia lishe bora. Lishe bora ni muhimu sana kwa kupunguza stress. Pia ulikuwa hujui, lakini nakujuza. Hakikisha kwenye kila mlo wako unakula mlo uliokamilika. Sio leo unakula chipsi, unakula ugali tu, hapana. Unatakiwa ule mlo ambao umekamilika. Kwa hiyo ukijihisi kwamba upo na stress, kuna wengine kama mimi ambao tukiwa na stress tuna focus kwenye kula tu, yaani tunakula tunakula tunakula. Lakini ukijitahidi, ukishakuwa unajua kabisa una stress, una wasiwasi kwenye mwili wako, kwenye maisha yako, jitahidi sana uwe unakula lishe bora. Lishe bora sio lazima mboga ziwe nyingi pale, hapana. Unaweza kula labda asubuhi protein na carbohydrates labda na matunda, ukajitahidi kwamba ndani ya siku hiyo nzima uwe ume balance mlo wako. Kwa lishe inasaidia sana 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 kwenye kupunguza stress na wasiwasi. Hatua ya tano ni hakikisha unapata usingizi wa kutosha. Jamani, kulala ni muhimu, hakuna asiyejua. Na kuna msemo mmoja wa Kiingereza unasema early to bed, early to rise makes a man healthy, wealthy and wise. Kwa jitahidi sana lisali moja kabla ya kulala usiwe umetumia kifaa chochote cha kielektroniki, iwe ni simu, kompyuta, laptop, TV, yani vitu kama hivyo. Unajua ukilala kwa muda mzuri, masaa ambayo yapo recommended ni kulala kwa muda wa masaa 8 kwa siku. Kwa jitahidi sana usiku unapolala, labda unalala saa 2 kamili usiku au saa 3 kamili usiku, saa 11 uko macho au saa 12 uko macho. Kwa jitahidi sana upate muda mzuri wa kutosha kulala na kupumzika. Tumeelewana? Basi usiondoke, baki na mimi. Hatua ya sita ni kujitunza.
Unajua kujitunza ni kitu kimoja ambacho watu wengi sana, yani ukishakuwa na stress, jamani mimi nina stress, nina stress, nina stress, unasahau kujitunza. Fanya kitu unachokipenda, hicho ni cha kwanza. Na hatua, yani kitu kingine sasa, kama unapenda kucheza mziki, fungulia redio, weka mziki, cheza. Hakuna ambaye anakuzuia. Ipo hivyo. Hakuna ambaye anakuzuia. Unapenda kusoma, chukua vitabu, magazeti, story, novels, soma. Unapenda kukaa na familia yako, ukishakuwa na stress, jitahidi sana ukae na watu ambao unawapenda. Hiyo ndio maana halisi ya kujitunza na kujipenda wewe mwenyewe. Sio unakuwa na stress nywele usuki, unakuwa na stress unyoshi nguo, hapana. Unakuwa na stress, yes, una stress hatukatai, lakini jipende, jitunze. Vaa nguo vizuri, chukua muda wa kukaa na familia yako, kaa na watoto wako, kaa na ndugu zako, kaa na marafiki ambao unahisi kwamba ukikaa nao hao unakuwa na furaha. Fanya kitu ambacho unakipenda. Hiyo ndo maana halisi kabisa ya kuambia kwamba kujitunza. Hatua ya saba ni kufanya kazi ya mikono. Kazi ya mikono inaweza kuwa kusuka, kuchora, kuandika, kutengeneza labda furniture, kutengeneza bustani, maua na vitu kama hivyo. Sababu shughuli hizi za kazi ya mikono inakusaidia wewe kufocus na ile kazi kwa wakati huo. Kama unapenda kuchora, uko na stress, hata kama hujui kuchora, chukua peni, daftari, rangi, chora. Inasaidia sana. Kwa sababu shughuli hizi zinakusaidia kupeleka mawazo yako katika ubunifu, na hivyo unakupunguzia wewe rate ya kuwa na stress pamoja na wasiwasi. Hizi ndizo hatua saba rahisi kabisa zitakazokuwezesha wewe kupunguza stress na wasiwasi. Kumbuka afya yako ya akili, yani hii afya ya akili ni moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa na vyenye thamani sana kwenye uhai wa binadamu. Kwa hiyo hakikisha kwamba afya yako ya akili ipo sawa sawa. Huna stress, una wasiwasi, jitahidi kufanya hizi vitu ambavyo nimeweza kuviorodhesha hapo mwanzoni ili uweze kupunguza stress. Stress. Jaribu mbinu hizi uone jinsi zitakavyoweza kukuvusha kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. So tumefikia tamati, hatuna mengi ya kuzungumza, lakini ningependa uweze kushare hii video na ndugu, jamaa na marafiki. Subscribe kama bado huja subscribe, ni follow kama bado huja ni follow Instagram, hii hapa ni account yangu. Comment, I really love comments, and thank you for being part of my family. Thank you for taking us to 700 subscribers. So guys, thank you for watching and let's meet on the next video.